Kwa sababu ni nafasi ya pekee ambayo tunatakiwa Martin Sanya apewe. Sasa Martin Sanya leo anakuwa discouraged kwa sababu ya watu ambao kwa hisia zao za mpira za Simba na Yanga. TFF wasije wakateleza katika hili, katika maamuzi. Waache waamuzi wetu ambao tumewapigania kwa muda mrefu wafanye kazi zao, wasije wakateleza kabisa katika hili.
Lakini kuna kitu kingine Elikana ambacho mimi nimekuwa nikijiuliza sana. Kwa nini tunakimbilia marefa wa nje kwa upande wa Simba? Tuiangalie Simba yenyewe kwa mfano, wakikubaliwa sasa na TFF kuchukua marefa wa nje na wakaja kuchezesha hiyo mechi, wamesema wao watawagharamikia kwa kila kitu. Sasa endapo wamewaleta hao marefa wakacheza game na Yanga, Simba wakashinda, hivi unadhani mashabiki wa Yanga na Yanga nzima kwa ujumla, wao kichwani kwao kitu gani ambacho kitawajia kwa haraka haraka? Wataona kwamba Simba wamewaleta marefa wao, wamewalipia kila kitu, ndio maana wameshinda hii game.
Kuna kubebwa
Lakini tujiulize tu, kama wao wanahitaji kucheza na Yanga kwa kuhitaji marefa wa nje, tuchukulie mfano, je, Simba wakuja kucheza na Toto, wakiwa wanakuja mara nyingi kucheza na Toto, pengine wanapoteza game. Ipo siku basi watahitaji tena kuomba marefa wa nje waje kucheza nao hapa kucheza na Toto, kwa sababu wamekuwa hawapati matokeo mazuri. Kwa hivyo tujaribu tu kuangalia kwamba kuna ulazima wa kuweza kuleta marefa wa nje na kwa nini tuwakimbia marefa wetu. Na kuna kitu kingine ambacho kimekuwa kikiwakumba marefa wetu, ndio maana mwisho wa siku utaona kwamba matokeo wanaokuwa yanapatikana uwanjani tumekuwa tukiwalaumu sana. Tumejaribu kuchunguza, nimekuja kuona kwamba marefa wengi wa kibongo pesa ambao wamekuwa wakilipwa ni 200,000 hadi 300,000.
ni ndogo.
Sasa unajiuliza tu 200,000 hadi 300,000 kwa refa ambaye anachezesha big match kama Simba na Yanga. Inakuwa ni kazi sana akiletewa mzigo pengine kuja kukimbia, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinafanyika nje ya mchezo. Kwa hivyo kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikiwakumba marefa. Ndio maana mwisho wa siku tunakuwa tunawalaumu tu, lakini tuangalie marefa, je, mazingira ambayo wanatakiwa wachezeshe kama marefa ambayo ni professional tunawatengenezea kwenye ligi yetu? Kiujumla hakuna. Ndio maana leo tumekuwa tukipiga kelele sana akina Martin Sanya, tumekuwa tukiwalaumu sana, lakini hakuna sababu ya kuwalaumu marefa kama tujawatengenezea mazingira ya wao kuweza kuchezesha mpira ambao kiukweli wanatakiwa tuucheze. Ile tunaangalia professional kwa sasa hivi Bongo bado sana, si kwa wachezaji, si kwa vilabu, hadi marefa. Kwa hivyo tuwatengenezee mazingira mazuri waweze kuchezesha mpira vizuri.
Afu Elikana na kitu cha kuongezea hapa. Unaangalia unapokuwa wewe Simba au Yanga unataka refari mwingine kutoka tukileta reference ya Zamalek na Al Ahly Misri, angalia wale watu ndio wamedominate soka la Afrika, wana mchango mkubwa hata katika shirikisho la soka barani Afrika na kile chama cha soka barani Afrika kipo kwao. Unaangalia hata vilabu vyetu vingine kutoka Afrika Mashariki, Afrika ya Kati vinakwenda kucheza Misri, matokeo sio mazuri. Unaangalia ni watu ambao wamejipanga kuanzia fitna za mpira, professional mpira, professional player, professional kwa kila kitu. Hata marefali wanaocheza katika ligi kubwa, marefali wanaopata kwenda kucheza kombe la mataifa Afrika, si ndio? Misri haiwezi kuacha kupeleka marefali. Sasa naomba TFF waliangalia hili swala, wasilete hisia za Simba na Yanga katika mpira wa Tanzania. Tuwapatie nafasi waamuzi wetu waweze kufanya kazi yao, kwa sababu ndio sisi tunawaandaa. Leo hii Tanzania imagine wale marefali wakaja kuwa cancel katika lesson za FIFA wakawa nje, na Tanzania tukashindwa kuqualify kwa namna yote vile kuendeza mpira wetu kwa sababu hatuna waamuzi. Angalia sasa leo mwamuzi ambaye ana beji ya FIFA achezeshe katika sideline hivyo, ambapo FIFA sio sheria kabisa. MTFF wasije wakateleza, ili waache mpira ufanye kazi yake. Kama kuna timu haitaingia uwanjani kwa sababu hawajaletewa refari kutoka kimataifa au kutoka sehemu nyingine ya FIFA, hapana. TFF isimamie mpira wake, waangalie nini kinatakiwa kufanyika, sio hisia. Tusilete hisia za upinzani wetu wa Simba na Yanga. Alafu kuna kitu kingine, chama cha soka cha marefari inabidi wakae chini watathmini hili.
Mimi kwenye swala hili nilitarajia kwamba Simba wangekuja na mawazo ambayo yangekuwa ni positive zaidi kwamba hawa marefari wetu wafanyiwa kitu gani kifanyike ili wao wabadilike. Lakini Simba wanaonekana zaidi kuwaza kwenda mbali kwa maana ya marefari kutoka nje waje. Lazima swala hili tuzungumze kwa upande wa kanuni na sheria. Yaani hata hakuna sheria hata moja ambayo inaruhusu mwamuzi kutoka Zanzibar kuja kuchezesha ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yaani hamna kanuni hata moja. Sasa leo unatamani tena unakuwa na hamu kubwa kwamba mwamuzi atoke nje atoke Angola, atoke Misri au hata ikiwezekana atoke Ulaya achezeshe, wakati hata mwamuzi kutoka Zanzibar haruhusiwi kuja kuchezesha mechi za Tanzania bara.
Atoke Angola.
Kwa hiyo wakati mwingine ni mawazo, ni jinsi ambavyo watu kama kina Haji Manara wanakuja wanazungumza pale ambapo mtu amejisikia kuja kuzungumza. Lakini waamuzi wa Kitanzania wamekuwa na mapungufu makubwa, tukatai kwamba mara nyingi wamekuwa wakiharibu. Lakini leo kama utamleta mwamuzi kutoka nje kuja kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, kesho Azamu watakuja mezani wanataka mwamuzi achezeshe mechi yao na Yanga, kwa sababu ile pia ni dabi ambayo wakati mwingine inakuwa na mambo mengi. Mechi hiyo itamalizika, Azamu watakuja, Simba watakuja kanda ya Ziwa, watakuja kucheza na Stendi, mwamuzi atawanyonga, watataka tena mwamuzi aje chezeshe mechi hapa. Kwa hiyo wakati mwingine mwisho wa siku utaona waamuzi wetu hawana nafasi ya kuchezesha mechi moja, mechi yeyote kwenye ligi ya Tanzania bara. Hata Mbeya City watakuja kwamba na sisi tunataka mechi yetu na Toto,
Ikifika Mbeya City na Prison kwa sababu ni dabi hawataki.
ni dabi, nao wao watahitaji mwamuzi kutoka nje. Kwa hiyo wakati mwingine kwanza ukiangalia hata waamuzi wetu kuna muda wanafanya makosa ya kibinadamu kwa sababu hawa ni watu, lakini yale makosa ya kibinadamu hayaonekani kama ni makosa ya kibinadamu kwa sababu na wao wameshapoteza imani kwa watu. Angalia hata mechi ile ya Simba na Yanga, kile ambacho kilifanyika, ukiachana na goli lile la mkono la Tambwe ambalo lilionekana kwamba ule mpira aliunawa, kwani kuna kosa gani ambalo lilifanyika tena kwenye mchezo?
Hapana.
Utakuta kwamba hamna kosa ambalo lilifanyika, ni kosa moja ambalo limekuja kutengenezewa mazingira makubwa kwamba tayari makosa yanaonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri tatizo kubwa kwa waamuzi wetu, tuangalie mifumo ambayo inatumika kuwapata waamuzi wetu. Hapo ndipo ambapo tunakosea, kwamba zamani mwamuzi kwenda kuchezesha ligi kuu soka Tanzania bara anaweza kuchezesha zaidi. Tulimsikia wiki moja hapa Leslie Liunda ambaye ni mwamuzi mkongwe akizungumza kwamba ili mwamuzi atoke ligi daraja la 4 aende ligi daraja la 3, ambao kwanza ligi daraja la 4 zamani timu inaweza kukaa zaidi ya miaka mitatu miaka mitano haja step kwenda kwenye ligi daraja la 3 la pili na hatimaye ligi kuu.
Yeah. Miaka 5
Ili mwamuzi atoke kule juu lazima achezeshe mechi zaidi ya 45, na wakati mwingine sio kukwenda tu physical fitness.
na hazifiki hata 45.
Watu hawaangalii physical fitness, la watu waangalia kwamba je, hata zile sheria 17 unaweza ukazitafsiri. Leo mwamuzi anakwenda kuzunguka uwanja zaidi ya mara ngapi? Ile physical fitness wakiona kwamba uko vizuri unaweza kukimbia, wanakuambia bwana umesha qualify, wanakwenda kwenye testi zao, unaambiwa tayari unatakiwa kwenda kuchezesha ligi kuu. Lakini ukimwangalia huyu mwamuzi hana experience yoyote ya kuchezesha ligi, hajawahi kuchezesha hata mchezo mmoja mkubwa, alafu anaenda kupangwa kwenye mechi ya Simba na Yanga. Yule mama aliwahi kumuonesha Emmanuel Okwi kadi ya njano ya pili na kumtoa uwanjani Emmanuel Okwi, akaendelea kucheza mechi ya Simba na Yanga ya Mtani Jembe. Kwa hiyo wakati mwingine Simba wangekuja na mawazo ya kwamba nini kifanyike, aidha hao waamuzi wakalishwe na wakati mwingine wapewe semina nyingi zaidi waweze kupunguza matatizo ambayo tunayaona kuliko wao kuja na mawazo ya kutaka kuwalipia waamuzi waje wachezeshe mechi ya Simba na Yanga.
So
Nafikiri hapo tutakuwa tumekwenda mbali zaidi. Na hata mfano ambao mmetoa ya Zamalek, ile ni kanuni, wale watu wana kanuni yao ambao ni tofauti kabisa na ya kwetu.
Na ya kwetu.
Ni kweli nakumbuka Zamalek kuna mwamuzi ambaye alichezesha fainali ya Manchester United pamoja na Barcelona kule Rome.
Rome. Na alienda akachezesha dabi yao kule.
Akachezesha na alikuja kuchezesha ile dabi. Lakini je, kanuni yetu inaruhusu sisi kumruhusu? Ingawa kanuni pia sio msaafu au Biblia, zinaweza zikabadilika, lakini pia haiwezi kubadilika katikati ya mashindano.
Inaweza ikabadilika.
nilikuwa nauliza, haijawahi kutokea kitu chochote katika dabi ya Simba na Yanga, mvurugano wa marefa, maana hili limeanza kuonekana mwaka 2016 15 huko nyuma ya dabi ilikuwa zinakutana. Je, kulikuwa na tatizo kama hili la viongozi wa vilabu kulalamikia waamuzi kwa hali hii?
Elikana. Vurugu za Simba na Yanga kwa shughuli ya marefari zishai kutokea huko nyuma sana tu. Sema kwa msimu huu imeonekana ni wazi. Unajua issue sio referee hapa. Issue ni lile goli la Tambwe. Yaani
Lakini Cairo, kama
Mimi mjanijibu.
ndio nataka narudi kule kwamba mwaka huu kumekuwa kuna uzito sana kutokana na lile goli. Tuachane na goli la Tambwe sasa. Huko nyuma zimekuwa zikitokea, si ndio? Lakini hawakuwahi kudemand kwamba refari atoke nje. Ni wao kupeleka kompleni zao, waamuzi wanalipishwa faini, anapewa adhabu ya kukaa nje kutocheza michezo. Lakini pia TFF waangalie, pamoja kwa zimewahi kutokea, adhabu zilizokuwa zinatolewa huko nyuma ni mwamuzi analipishwa faini au anakaa nje kutochezesha michezo kadhaa ili atakaporudi awe amejirekebisha kutokana na kosa lile. Lakini hii pia haiwajengi waamuzi wetu, kwa maana kwamba adhabu haiwezi kumfanya huyu mwamuzi akajua amefanya kosa. Kuna makosa ya kibinadamu kama hivyo kusema Juma pale. Sasa haya makosa pia yaangaliwe kwa namna nyingine, tusivuruge ligi, tusifanye marefali wetu wakatoka nje ya mstari tukakosa professional referee katika mashindano ya kimataifa. Na labda Elikana nikumbushe, issue sio huko nyuma kwenye Simba na Yanga tu. Je, kesho na kesho kutwa hawa waamuzi, angalia mechi ya Coastal Union juzi katika ligi daraja ngapi? Mwamuzi alipigwa viti, meza imevunjiwa kichwani kwake, daraja la kwanza.
ligi daraja la kwanza ilikuwa
Imagine kesho na kesho kutwa chama cha waamuzi nchi hii wakasema hivi, hatutochezesha tena ligi daraja ya kwanza au hatuchezeshi Super League ya Tanzania, kwa sababu wachezaji hao wanaofanya makosa yao kwa marefali Adhabu kubwa ni kulipishwa 500,000, milioni 1, wanakaa red card mechi mbili. Akirudi mchezaji huyo anaweza kuja kufanya kosa katika mchezo mwingine huko nyuma. Kwa hizi zimekuwa zikitokea sana, lakini namna wanavyozihenda wanavyozisimamia hizi sheria kwa waamuzi wa Simba na Yanga na mchezo wa Simba na Yanga imekuwa ni tofauti na waamuzi ambao wanachezesha huko chini,
Moja ya sifa ya marehemu Hafidh ambaye alikuwa ni mwamuzi wa zamani, na hata hapa tukipata muda tumtafuta hata Leslie Liunda, wale waamuzi ambao walichezesha siku nyingi. Moja ya sifa yake alikuwa anakuambia bwana nyie, akiingia uwanjani kwanza ni mwamuzi ambaye alikuwa na msimamo. Anafika uwanjani anawaambia, nakumbuka mechi ya Simba na Yanga 2000, anawaambia wachezaji kwamba wakina Chibe Chibindu kipindi kile mwenyeji wa mchezo, anawaambia bwana nyie piganeni buti tu bwana, mimi sitoi kadi nyekundu hapa yani.
ambao Simba alikuwa ni mwenyeji wa mchezo.
Yaani kwa hiyo ulikuwa unakuta kwamba
Na mchezo ule hakuna chochote kilichotokea kwa sababu kila timu ilikuwa inaogopa.
inaogopa. Kwa hiyo wakati mwingine ni maamuzi ambayo waamuzi hao walikuwa nayo. Kuna mtu Collina alikuwa ni mwamuzi bora barani Ulaya, ni kwa sababu ya maamuzi yake. Ni mtu ambaye aliwahi kufika kumwambia mimi kutoa penalti nina uwezo wa kutoa penalti hata 20 kama adhabu inafanyika, kama kuna makosa ambayo yanafanyika katika eneo la mwisho, kwa maana eneo la 12 pale. Mimi nikitoa penalti sasa hivi baadaye umekuja kunawa au kufanya rafu, mimi bado ninatoa penalti kwa sababu ni adhabu.
12 katika mid ndio
Sasa sisi waamuzi wetu, ukiangalia waamuzi wa zamani, ukiachana na swala la wao walikuwa wamestrict moja kwa moja kwenye zile sheria 17 na misimamo yao. Waamuzi wa leo kwanza wanakosa kujiamini na misimamo pia. Angalia mechi ambayo imechezwa kule Mbeya, mwamuzi anakubali goli, alafu wachezaji wa Yanga wanampata, wanamzonga dakika moja, anasema sio goli bwana.
sio goli.
Anataka kubadilisha uamuzi.
Akabali mwamuzi wa pembeni anamwambia bwana lile ni goli.